Bongo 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 Dar es Salaam. Hapa namzungumzia mchizi anaenda kwa jina la Rayvanny Vanny Boy Chui. Yes, Chui bana, kupitia mtandao wake wa Instagram, Rayvanny ametease ujio wa ngoma mpya ambayo ina mahadhi kama ya ukongo kongo fulani hivyo, sijui unaelewa zile wanaimba, sijui ita work day, work day, work day, alafu mwingine anakuja anasema sijui Friday. Yani ni mahadhi ya ngoma ambayo kwa mfano kama mimi sasa binafsi nimerelate na ile ngoma ya kipindi kile ya kila siku za wiki ni Mikiki Mikiki ya Juma Nature, yes, ambao wanaimba kila siku za wiki, wanazitaja siku za wiki, alafu pia na matumizi ya zile siku. Kwa ndo kitu ambacho kama kimejaribu kurelate na kitu ambacho Rayvanny amekiimba, lakini yeye bwana ameimba kwa namna ya tofauti, amewashirikisha na wasanii kutokea pande za Congo. So na pale kwenye comment, I mean kwenye caption yake aliweka kabisa akasema kwamba mnataka hili goma liachiwe lini na nini, kwa akaweka na bendera pale, akawaambia watu comment bendera ya nchi yako ili tuweze kujua. So it's a new project kutoka kwake Rayvanny Vanny Boy Chui, anatarajia kuja kuiachia, lakini pia hii ni kwa sababu ya mwisho wa mwaka, sijui unanielewa, kwa ameizungumzia pale bia na nini, amesifia sifia vitu fulani hivi vya kudu, ili mambo yaweze kuendana na season, kwa sababu sasa hivi ni holiday season inaelekea. Kwa hiyo unajua kila msanii anajaribu kuachia vitu vyake vya tofauti. Kama una kumbukumbu nzuri, mwaka 2021 Oktoba, pia Marioo aliachia ile bia tam. Sijui unaweza ukanielewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha, ni kwamba wanajaribu kuendana na upepo jinsi ambavyo unaenda, kwa sababu mwisho wa mwaka watu wanataka kuvibe, watu wanataka kuenjoy, watu watakunywa, sijui unanielewa, watu wata have fun. Kwa hiyo huwa wanajaribu kuachia zile ngoma. So 2021 Marioo aliachia bia tam, lakini this time around Rayvanny amekuja kuisifia bia kwa namna nyingine, kwa namna ya kisebene, lakini kile ni kionjo tu ambacho alikitease kupitia mtandao wake wa Instagram. So let's wait and see, tuone ni aina gani tena ya ngoma huko mbele, itakuwa lote ni sebene au kuna piano itakuwa limechanganywa ama itakuwaje. Tunaendelea kusubiri kwa sababu tunajua tu anytime soon Vanny Boy ataliachia ili watu waweze kuenjoy nalo na kuvibe nalo kuelekea holiday season.
Hustle Monday, hustle Tuesday, hustle Wednesday, hustle Thursday, hustle Friday. Oh, wait, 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 wait. No hustle on Friday. It's a weekend. Party time! My beer, I want my beer. My beer, where is my beer?
Yes, kutoka Bad Nation pia Marioo na yeye ametease, ameonyesha kipande cha ngoma yake ambao ameshirikishwa na msanii kutokea pande za Uganda, anaenda kwa jina la Fik Fameica. Yes bwana, na kwenye ile ngoma sehemu ambayo Marioo ameimba amemention wasanii wengi kutokea pande za Afrika. Hapa nazungumzia alianzia Congo, akasema sijui Koffi Olomide, akaenda mpaka OBO Baddest pande za Nigeria, akamention Wizkid, akawa mention kina Badam Boy. Kwa it seems like kama Marioo pia na yeye ana wish labda kufanya nao collab. I really don't know ilikuwaje, idea ilikuwaje mpaka Marioo akaamua kuwa mention wasanii hao kwenye hiyo ngoma ambao wameshirikishwa, lakini all in all ngoma ni kali, ngoma ni nzuri, ngoma inaendelea kufanya vizuri, na hivi ndivyo ambavyo tunataka. Mipaka inaanza kuchanua taratibu. Marioo alianzia Kenya, huyo tap mpaka Uganda, so tusubiri pia tuone akitokea pande za Uganda mguu wake utasogea tena nchi gani kwa ajili ya kuendelea kufanya hizi harakati za kutaka kufika kule pande za Marekani. Marekani of course hauwezi kuacha kuimention kwa sababu kila msanii ambaye ana ndoto za kufika duniani hawezi kuacha kusema kwamba oh, mimi sitamani kufika Marekani. Kwa hiyo tunaweza tu tukajipa moyo like kwamba Marekani ni nini, lakini naamini kila msanii ambaye anatamani kufika kule Marekani, basi I mean, anatamani kufika mbali, lazima atakuwa anatazama wasanii kutoka pande za Marekani kwa sababu kule ndo dunia ilipo, yani whether we like it or not, lakini ukweli ndo huo, ukweli mchungu, lakini huo ndio ukweli. Yes. Yo, bado tunaendelea na zile Bongo Trending Stories. Ehe, bwana, mambo ni mengi, mambo ni hivi, mambo ni ya moto, mambo ni fire bwana. Na moja kati ya story ambayo pia imezua maswali mengi na kuleta ile tension, unajua mijadala imekuwa ni mingi sana, ni kutoka kwa mchizi anaitwa Lukamba Lukawise. Ehe, bwana Lukawise amekuwa ni mtu wa kwenda na upepo. Of course tunafahamu kwamba baada ya ile kesi ya Diddy, issue ya Diddy, alitoa ngoma ambayo inamhusu Diddy.
Sijui ulituona washamba wa movie P Diddy. Na goma likaondoka bwana, yani hivyo hivyo kiutani utani, lakini goma limeondoka bwana. Lakini hivi karibuni kuna hii issue ambayo iko inaendelea. Of course kama ni mtu wa mitandao, kama ni mtu wa kufuatilia fuatilia vitu, hauwezi kuacha kukutana na mchizi anafanya so, anaitwa Baltasari kutoka pande za Guinea kule, na mchizi ana skendo zake kwa za kufanya za kuwa na picha za ngono, unajua. Kwa mchizi bwana ana sifa zake ambazo sio nzuri, ni sifa ambazo ni za kashfa, unajua zile sifa za mapicha picha fulani hivi ya ngono, video 400 na nini, kwa kutembea na wake wa viongozi, wake wa watu wakubwa kwenye hiyo nchi. So ame make headlines nyingi, ame trend kiufupi, kama ambavyo ina trend uchaguzi wa Marekani, jinsi ambavyo ulikuwa una trend, basi na huku Baltasari alikuwa na yeye ana trend, yani mambo yalikuwa yanaenda hivi. Sasa bwana Lukawise Lukamba akaona, you know what, mbona kama ili tobo afu naweza kufanya kitu na kitu kikaondoka. Bwana Lukawise akafanya tena goma lake, so ametease na amesema tayari goma lipo, limeshakuwa tayari, limeshapikwa, limeiva, so anytime anakuja kuliachia goma la Baltasari. Sijajua mle ndani ameimba nini, sijajua amemention zile video 400 au imekuwaje, I really don't know, lakini kitu ambacho Lukawise amekifanya ni kutoa ngoma kumuhusu Baltasari. Okay, is it okay? Ni sawa, lakini kwenda na upepo, yani unapoona upepo upo baba, tembea, ziokote hela zako ndo huko zilikowekwa, alafu maisha mengine yanaendelea. It's all about creativity. Yes, tukiachana na stori za Baltasari bwana, msanii Foby kupitia mtandao wake wa Instagram, tunafahamu kwamba Foby tangu amefanya ile comeback amerudi kwenye mziki rasmi kabisa baada ya kukaa kwa muda mrefu, baada ya kukaa kwa kimya cha muda mrefu. Foby anaonekana kuwa na njaa ya kutaka kuachia zile ngoma, lakini kuna hii video ambayo ili trend, Amina alimposti mama yake kupitia mtandao wake wa Instagram na akasema kwamba like mama yake, mama ni ngoma gani tuiachie? Unajua ile conversation kati ya mama na mtoto wake. Kwa hiyo mama ameonekana kuwa ni shabiki namba moja, number one fan wa mtoto wake Foby kabla ya shabiki mwingine yoyote. Na hii ni baada ya bi mkubwa sasa kujibu kile kitu ambacho Foby alimuuliza like, mama tuachie ngoma gani? Mama pale akaanza kutiririka, bwana tuachie ile ile pale ile ile. Foby akamwambia mama utaunguza picha kwa sababu ngoma bado haijatoka, lakini wewe unataka kuimention. Kwa hiyo bi mkubwa ikabidi kwanza atulie, au Foby pia akaikatisha ile video. Lakini kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi ni kuona ile bond kati ya mtoto wake. Of course tunafahamu kwamba kuna yale maneno, kuna zile watu wanasema like kwamba mtoto wa kiume na mama yake, mtoto wa kike na baba yake. Hii imedhihirika kwa Foby baada ya Foby kumwambia bi mkubwa wake imba, na bi mkubwa akataka kutiririka na mistari ya mtoto wake. Imagine ngoma haijatoka, haijasikilizwa sana huku duniani, lakini bi mkubwa anajua mistari yote na alitaka kutuimbia, lakini tu ni vile Foby amemkataza. I really like it. Ni bondi nzuri kati ya kijana na mama yake. Lakini Foby, hiyo ngoma tunaitaka mzee wetu, iachie, muda ndo huu, muda mchache, mambo ni mengi, lia huku unasimulia Foby. Yes, basi sawa, basi sawa wanangu, bado tunaendelea na zile Bongo Trending Stories bana. Story nyingine ni kutoka kwa mchizi Harmonize. Yes, of course tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Nandy wana ngoma yao ambao inaendelea inafanya vizuri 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 zaidi kwenye digital platforms zote, kila mahali inafanya vizuri, lakini ile video bwana, official video kabisa haikutoka. Unajua waliachia tu ile kama ni really video, lakini official video haijatoka. Na sasa hivi tumeona Nandy alianza kutease vile kama kuna official video ambayo wanataka kuja kuitoa, lakini jana kupitia mtandao wake wa Instagram Harmonize ameshare chat ambazo walikuwa wanachat yeye pamoja na Nandy ambaye amemsave Mrs Nenga, na akawa wanaulizana like bwana tuiachie lini? Nandy akamjibu kwamba bwana hii pressure isiwe kubwa, so ngoma tayari ni kubwa, kwa tusionekane kama tuna njaa nayo sana, kwa sababu ngoma tayari limeshaondoka la nini. Lakini it's all about kuongelea ni namna gani ambavyo watakuja kuiachia ile video, ni namna gani ambavyo video ifanyiwe promotion kwa ukubwa huo, kwamba ngoma tunahitaji kupush, kuweka nguvu kubwa kiasi hicho, ama ngoma litaondoka lenyewe. So hiyo ndio kitu ambacho Harmonize amekishare, lakini hajasema pia hiyo official video itatoka lini bwana. Lakini speaking of itatoka lini, najua hapo mnakataga.
Yes, lakini bwana, speaking of Nandy, pia tukibaki hapo hapo kwa bi dada Nandy Nandera ama Mama Anaya. Yes, bwana, tunafahamu kwamba hii ni wiki yake ya birthday, yani ni wiki ya siku yake ya kuzaliwa. Unajua zile kuna my birthday week. Kwa hiyo bwana, kwa wenye hela, lakini kwa wewe ambaye huna hela ndugu yangu, birthday inakuwa tu ni siku hiyo hiyo, tena huenda tu ukaamka zako kama siku nyingine tu ambavyo zipo. Lakini kwa wenzetu bwana wenye pesa zao wanafanya vitu vingi sana, na Nandy moja kati ya kitu ambacho amekifanya ni kununua pochi ya gharama zaidi yenye gharama ya shilingi dola za Kimarekani 7,000 ambazo kibongobongo ni kama milioni 19 hivi. Si unanielewa, milioni 19. Amenunua handbag ya brand ya Dior na amesema kwamba watesi mtulie, mkae kwa kutulia kwa sababu ile handbag ina hizo gharama. Wewe ukijitazama unaweza ukanunua, yani kitu chako cha gharama ambacho uliwahi kukinunua ilikuwa ni kitu gani na ilikuwa ni shilingi ngapi? Kitu chako cha mwisho kukinunua kilikuwa ni shilingi ngapi? Yani kwa kutumia gharama nyingi kununua hicho kitu kilikuwa ni kitu gani na ulitumia ni shilingi ngapi? Dropisha comment yako kupitia Instagram page yetu ya ST Bongo TV, lakini pia pale YouTube ST Bongo TV mine, andika Shami_TZ unanipata hivyo. Tuambie bwana, ni kitu gani ambacho uliwahi kukinunua kwa gharama ya juu zaidi, ni kitu gani na ilikuwa ni shilingi ngapi? Yes, lakini pale pale bwana kwenye ile posti ya Nandy, S to the Keys alikuja pale chini akacomment na akasema kwamba inawezekana kama nawafanyia bei rahisi hivi ya zile beats. Kwa hiyo S to Keys pia amesema ana mpango wa kuja kuongeza gharama ya kufanya mziki. Kwa hiyo S to Keys na yeye amesema anakuja kuongeza gharama ya midundo, maana midundo amekuwa anafanyia bei rahisi sana, kumbe watu mnanunua pochi kwa milioni 19 alafu mdundo labda unanunua kwa milioni 2 au 3. Kwa hiyo S2kizzy naye amesema atauza kwa dola za Kimarekani 4,000, okay, ambazo kibongobongo ni kama milioni 10 fulani hivi nakimbilia huko. So vita ni vita, vita ni vita, kwamba nyinyi mnaingiza hela na mimi nataka hela, it is what it is.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.